Mtazamaji wa Nyundo TV, huyo mbele unayemwona hapo ni shabiki ambaye amepata nafasi ya kuwa sehemu ya zile kadi 50 ambazo mheshimiwa mbunge wa Ilala Mzee Azam Mzee Zungu anamkabidhi kijana huyo ambaye ana ulemavu kidogo wa viungo. Hili ni jambo kubwa na sisi tupo hapa Nyundo TV toka asubuhi na tunashuhudia ile ahadi ya mheshimiwa mbunge, lakini pia mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba, si mwingine Mzee Zungu ambaye leo ameweza kutapika nyongo, ametoa yaliyomjaa moyoni kuhusiana na klabu yake ya Simba, lakini pia apata nafasi ya kuzungumza yale yote ambayo yamekuwa yakimnyima raha kwenye klabu ya Simba. Amezungumza kuna mambo matatu tu: kujitoa, lakini pia kuwa smart, lakini pia kujituma kutakuwa sehemu ya silaha kubwa za klabu yake ya Simba kuweza kurudi kwenye kingo za ubora kwenye mashindano yanayoshiriki yote, kuanzia mashindano ya nyumbani lakini pia mashindano ya kimataifa. Hapa ni alipokuwa akizungumzia yale mambo makubwa matatu ya namna ambavyo klabu yake ya Simba inatakiwa kufanya. Kikubwa ambacho anakizungumza hapa mtazamaji wa Nyundo TV ni kwamba ni lazima uongozi wa klabu ya Simba kuanzia kwa mwenyekiti wa bodi, lakini pia rais wa heshima, pamoja pia na wale wajumbe walioingia kwenye kamati ya utendaji, lakini sio hivyo pia kwa masuala ya wanachama. Hapa anazungumzia yale masuala ambayo kwake yeye anaamini klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga wana ushindani kwenye mashindano ya ndani, lakini wakivuka mipaka na kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa wanakuwa ni ndugu, akiwa na maana inakuwa utaifa unawekwa mbele zaidi kuliko chochote kile. Hapa mzee wetu Zungu aliyepata kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kuweka maneno yake vile ambavyo anaamini huu ni msimu ambao klabu yake ya Simba imekuwa bora hasa kwenye eneo la usajili, na akiwa anaamini kama timu itafanya vizuri kwenye pre-season ambayo kule nchini Uturuki ndipo ambako klabu ya Simba wamekwenda kuweka, anaamini wakirudi hapa ndani watakuwa na hali ya ushindani zaidi. Lakini sio hivyo tu, Mzee Zungu alipata nafasi pia namna ambavyo kugusia kwamba masuala ya hamasa ni wakati sasa kufanya hamasa za kisasa, akiwa na maana kwamba ifike muda uongozi wa klabu ya Simba uweke bajeti maalum kabisa kuweza kuzingatia zaidi namna ambavyo hamasa zinafanywa kwa ukubwa na kuleta tija kwa klabu ya Simba. Lakini ukiacha hivyo pia amegusia kidogo namna ambavyo anaiangalia klabu ya Simba ikiwa ipo kwenye nafasi ya 7 ya viwango barani Afrika, huku watani zao wa jadi klabu ya Yanga wakiwa nafasi ya 16. Hii ni ishara kwamba klabu yao imeendelea kufanya vyema, japokuwa bado haikidhi kuona kila msimu wanaishia hatua ya robo finali ya mashindano ya vilabu barani Afrika. Naamini huu ni wakati sasa kuanza kuipeleka Simba kwenye nyanja za juu kabisa. Huyu ni mzee wetu mbunge wa Ilala.